Hatari.
Hutaki kuja na kufa. Ndio shida hiyo inatokea.
Mambo hayo. Sasa mjomba, sambamba na hilo, huku duniani bana kuna vitu vingi, yani mambo ni mengi sana. Kuna tukio moja sasa mimi limenishangaza.
Sana tu. Unataka hata na wewe unaona unataka kunivuruga. Hivi mjomba unataka kunivuruga na mimi nichanganyikiwe.
Kwa nini?
Si unaona unanipa taarifa zinanivuruga. Na si unajua mtu ukivurugwa.
Yani mwenyewe nimeshavurugwa, yani nimevurugwa. Taarifa ya hii ni kwamba huko wakazi wa Kibosho, ofisi kwetu kabisa huku jamani, Mweka huko kumezuka taharuki kubwa, yani taharuki kubwa sana eh? Baada ya kondoo. Kondoo unamjua?
Kondoo.
Eh.
Namfahamu.
Ushakula nyama yake?
Nyama kondoo nimeshaila. Ni rafiki yake mbuzi huyu.
Ah, sawa sawa. Sasa bwana, huko Kibosho huko Mweka kumezuka taharuki kubwa sana baada ya kondoo kuzaa kiumbe au kuzaa kondoo ambaye uso wake unasemekana kuwa na sura ya binadamu. Kitu hiko.
Yaani uso wa kondoo unafanana na mtu.
Nani wa kijijini sijui. Hatari hiyo.
Yaani uso ndo huyo? Ndo unamuona hapo.
Si unaona kichwa kama cha binadamu, lakini yule ni kondoo chini. Umeelewa sasa hapo? Mambo haya. Watu wa Kibosho hao.
Hivi ni vibweka hivi.
Hatari.
Ndio yale mambo unamchukua huyo kondoo mfano, unamchukua, unamnunua. Unamnunua huyo kondoo. Unajua wanyama wengine lazima muwaweke wakfu kwanza. Muwaweke wakfu. Kwa sababu unaweza ukamchukua, ukampeleka nyumbani, siku unataka kumchinja, mara unaona kichwa cha mtoto wako kinatokezea pale kwenye kondoo.
Sasa unajua the funny part ya hii story ni kwamba mashuhuda wa tukio hili wanajaribu kushirikisha tukio hili na imani
Za kishirikina.